Naam, niko hapa kama kawaida kukuhabarisha yaliyojiri ndani ya Jua Kali. Unataka kufahamu jua leo hili linamwakia nani? Basi endelea kuwa pamoja na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tunaendelea kuangalia kwamba Aunty Zai anatoka chumbani kwa profesa, anakutana uso kwa uso na Bill. Aunty Zai anakuwa anaona aibu, maana hakutegemea kuonana na Bill, kumuona Bill. Anamwambia Bill, naomba unistiri mwanangu, naomba univalishe nguo, tena ikibidi lile joho kabisa. Naomba mtu yoyote asijue kama niliingia chumbani kwa profesa. Anamwambia sikwenda kwa nia mbaya. Bill anashindwa kujibu chochote. Bill anafungua mlango wa chumbani kwake na kuingia ndani. Upande mwingine tunamuona Mr. Thomas akiwa ameketi sebleni na Felix. Anamwambia Felix, tumeongea mengi sana Felix. Pamoja na hayo na yote ambayo yalijitokeza, yamejitokeza na yatajitokeza tena huenda mbeleni. Anamwambia haiwezi kubadilisha. Mimi nitabaki kuwa baba yako na nipo mimi tu, hakuna mwingine atakuwa baba yako. Anamwambia jiandae kwenda kutoa maelezo kwa profesa, umwambie kila kitu ambacho wewe umefanya ujinga na mwenzako, kwa sababu ile mimba ya yule binti inakuhusu. Felix anamwambia baba yake, sijaelewa jambo hata moja hapo. Anamwambia mimi na Naira tulikuwa wapenzi na ni zamani, hata sasa hivi sipo naye. Anamwambia baba yake, muulizeni vizuri aliyempa mimba ni nani. Mr. Thomas anamwambia usinieleze hayo yote, hayo maelezo yote unatakiwa uende kwa profesa, umueleze profesa, umwambie, sio uniambie mimi. Basi tunaenda tena kumwangalia Femi akiwa nyumbani kwa kina Luka. Anamwambia Luka, naona siku yako leo haipo sawa kabisa. Luka anamwambia ni kweli, sijisikii vizuri. Anamwambia siku yangu leo kabisa yani haiko vizuri. Luka anamwambia Femi, ninaomba unisamee sana kama nimekukwaza, lakini leo siko vizuri. Femi anamwambia wala usijali, basi ngoja mi niende nyumbani maana ni usiku sana. Anamwambia sawa, ufike salama. Pia tunaona hapo hapo nyumbani kwa kina Luka, wakati Femi anaondoka, Luka naye anaingia chumbani. Lakini kabla ya kufungua mlango kwenda chumbani, anakutana na Judith. Judith anamwambia kwamba samahani, tunaweza kuongea kidogo kabla hujaenda kulala. Luka anamwambia Judy, sasa hivi ni usiku sana, alafu nimechoka na pia siko sawa kabisa, na kichwa changu kina mambo mengi, hatuwezi kuongea kesho ama siku nyingine. Judith anamwambia sawa, hamna shida. Anamwambia samahani kwa kukusumbua. Baada ya Luka kwenda ndani, tunamwona Judith anakaa kwenye kochi na kuanza kulia. Na tukumbuke kwamba Judith anampenda Luka, lakini Luka hana feelings zozote na Judith. Kwa hiyo Judith anaona kama Luka vile anampotezea, anaumia, anabaki tu kulia. Na pia tunamwona Bill akiwa ameingia chumbani kwake, anafikiria, anasema da, nilivyokuwa namwamini Aunty Zai, inawezekana akawa na mahusiano na baba yangu kweli. Mama hayupo, kaamua kuchukua nafasi sasa, siamini bado. Anasema sasa nimeelewa kwa nini hawataki mimi na Naira tuwe kwenye mahusiano, kwa sababu wao wapo kwenye mahusiano. Na pia tunamuona Kitundu akiwa bado anapata changamoto nchini Nairobi. Tunamuona alivyotolewa nje na yule dada, ameamua kulala nje. Kwa hiyo tunamuona kwamba akiwa amelala nje, tunamuona Kai ambaye ndo alimkaribisha kwenye kile chumba, naye anarudi, anamkuta Kitundu amelala nje. Anamwambia mbona haupo ndani? Anamwambia kwamba Kitundu anamjibu, anamwambia kwamba kuna binti alinisumbua sana usiku, kwa hiyo imebidi nilale hapa. Anamwambia yupo ndani. Tunaona Kai anaingia ndani kwenda kuonana na huyo binti. Na pia tunamuona Mr. Thomas akiwa anatoka lakini anakutana na Tunu ambaye anafanyafanya usafi sebleni. Mr. Thomas anamwambia Tunu, mbona bado upo nyumbani kwangu? Una shida gani? Unafanya nini nyumbani kwangu? Anamwambia, si nimekuambia kwamba uondoke nyumbani kwangu, uende kwenu.
Tunu anamwambia Mr. Thomas, tafadhali ninaomba tuongee. Anamwambia kwa hali iliyojitokeza nilitakiwa niwe upande wa dada yangu Stella, lakini nilikuwa upande wako nikitegemea kwamba nitapata kazi. Sasa hivi nitaendaje nyumbani? Nitaenda kuwaeleza nini nyumbani? Wataenda kunionaje? Kwa hiyo sasa tunaona kwamba Mr. Thomas hataki kumuona Tunu nyumbani, lakini bado Tunu yupo nyumbani. Basi tukutane katika mwendelezo unaofuata tujue kwamba Tunu itakuwaje. Usikose kufuatilia na kuendelea kusubscribe, kulike na kucomment. Mambo mengi utayapata hapa hapa Kiswahili TV.